Tufanye punching bag, toa vyombo. Mtolee vyombo. Jafet mpeleke.
Kaseba, tulia kaka yangu. Hivyo hivyo mkakaze.
Jafet
Tulia kaka yangu, tulia.
Unaona? Ya, badilishia mchezo.
Ila jiji jambazi hilo. Hilo sio jitu, hilo jini hilo.
Baada ya kushtuka bega. Pambano umelionaje binafsi?
Pambano kwa ameshinda. Ila nimeumia tangu mazoezini, nimeforce hapa. Na kwanza amefyatuka tena. Mimi nilazimisha tucheze kweli. Ni mpaka mlipokana kwa mkono mmoja tu.
Ukimwangalia mpinzani wako unamuonaje kwa mara hii mnakutana mara ya pili?
Ili kwa nampiga kwa sababu siku zote maana mimi ninampiga. Lakini kwa bahati mbaya kama mechi iliyoisha nilikutana ngumi kama mchezo nilikutana, lakini leo ndo bahati yake tena mkono umefyatuka tangu mazoezini, nimelazimisha tukuje nao.
Sasa nini unawaambia wapenzi wako, manake wengine najua labda wame
Asante sana. Huyo ni Kanda Kabongo.
pole sana.
Anasema kwamba pambano lililopita kama alibeba, kwa hiyo anataka rudiana.
Linatosha.
Niko na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati ile ambayo imeandaliwa na waziri, anaitwa Joe Enea, na mawili matatu ndio nataka kuongea.
Twende kwa
Karibu mheshimiwa.
Ulimkalisha mara ya pili kwa KO. Leo mmekutana mkono umeshtuka lakini ni KO vile vile. Unazungumziaje pambano?
Ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla, Kaseba siku zote ni punching bag langu. Mkono hujashtuka, zile ni ngumi. Mbunge wa rodi hafanyi miujiza. Angalia, nimempiga mara hii mara tatu. Sasa kama mtu ambaye anaweza kasema kwamba alibebwa, mbona leo hajabebwa? Kwa maana hiyo mimi siku zote nawapiga, nimempiga yeye na Kanda Kabongo mara tatu. Kwa maana ukoo mzima nimewapiga mara tatu. Kwa maana hiyo mimi ninachotaka kuambia Watanzania kwenye ngumi, Kaseba naomba stop. Niko tayari kucheza naye kwenye kickboxing kwa sababu kwenye ngumi nitamuua. Na round ambayo nilipanga kumua ni hii round ya saba iliyoacha. Kwa sababu nilikuwa nacheza nimerelax na nilikuwa najua kama nacheza na mtoto wangu. Lakini nachotaka kuambia kwamba kocha wangu Baruku na mke wangu walinisimamia vizuri. Kaseba nimempiga kama
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, uhondo tu.